Kulia ni lazima, si unajua ni mme. Alafu ni baba wa watoto. Kwanza nitammiss yeye mwenyewe. Alafu nitamisi tabasamu lake.
Wow.
Amna kipindi mimi niliolewa nilikuta ashakuwa kwenye mchakato na ukua jinsi ya nikokote na kati alikuwa ashakuwa mchakato mkubwa.
Okay.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Eyo, baada ya jana kufanya kipindi ambacho kinaitwa Tuzisake, siku ya leo bana nikaamua kubadilishia ladha, nikaingia kwenye kipindi ambacho kinaitwa Nifuate na Matukio. Ni kipindi ambacho kinaongozwa na yule yule The Captain Bienvenu Mapenzi Alomasi aka Mbavu Moya. Wani wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family. Nyuma kamera bana niko na mtu fulani amazing anaitwa Clever Creator au mwite Clever Photograph. Yes. Siku ya leo bana nakwenda kubonga na shemeji yetu ambaye ni mke wa P-Boy Striker, baada ya P-Boy Striker kusubiria safari itakayoanza siku ya 5, yep, ambayo ni Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndio safari yake ya kwenda Canada itakwenda kuanzishwa kutokea Nyarugusu to Canada. Ebane, nitoe shukrani za dhati kwa wanangu wa faida sana ambao wanapatikana States, nikianza na Mr. Winner TZ, anapatikana pale pale TikTok. Ingia TikTok, andika Winner TV utampata. Alafu yupo Lady Key wa Boss Lady, Boss Lady wa Lady Key, pia yupo Machozi. Shukrani sana kwa kuniwezesha kufanya vipindi vikali kama na hivi, au sio? Niingie moja kwa moja, wananitaka tena Msela Kipenzi, ndio siku hizi wabongo wanapenda kuniita shemeji. Mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Ndio.
Mkono kama kawaida ya Wabantu, sieti eh? Niseme pole sana.
Nishapoa.
Naamini kwa watu ambao wanapitia wakati mgumu siku hizi, wewe ni namba moja.
Ndio.
Okay, labda wakumbushe unaitwa nani?
Naitwa Jenny.
Jeni kama Jeni, mke wa P-Boy Striker.
Ndio yeye huyu.
Okay, shemeji yangu umebahatika kuzaa watoto wangapi na P-Boy Striker?
Mimi na watoto wawili.
Okay. Wa kwanza anaitwa nani?
Wa kwanza anaitwa Rehema.
Wa pili?
Anaitwa Parisien.
Kwa nini wa pili asiitwe tena?
Hapana.
Okay bana, hivi ya baada ya Blaza P-Boy Striker kubandikwa na OEM kuianzisha safari yake ya kwenda Canada, labda siku hiyo ambayo alibandikwa wewe ulijisikiaje?
Yaani nijisikia vibaya sana, yaani sana tu. Sikutamani hata kusikia hiyo taarifa.
Yeah.
Lakini ishatokea, hakuna jinsi.
Labda siku hiyo ambayo alibandikwa ulipata mudi wa kula na kunywa?
Yaani hata kikombe cha maji sikukunywa.
Kupita. Okay.
Yaani sikupata muda kabisa.
Labda P-Boy Striker sasa ndo akianza safari yake ya kwenda Canada huko, au sio? Maana atakwenda kwanza Kasulu pale apumzike, afu ndo aanze mambo ya kufly huko. Ni kitu gani ambacho utakimisi sana kwa mume wako?
Nitamisi vitu vingi tu.
Mmoja wapo.
Yaani vitu vingi tu ambavyo
Tuweke vitu viwili ambavyo utavimisi sana.
kwanza nitamisi yeye mwenyewe. Alafu nitamisi tabasamu lake.
Wow. Anakwambia kwamba kitu cha kwanza ambacho atakimisi ni P-Boy mwenyewe. Watu wazima wameelewa, kila sisi hapa tumeelewa. Atamisi kwanza P-Boy, alafu tabasamu lake. Alafu ikumbuka kwamba P-Boy ni baba wa watoto wawili ambaye amebahatika kuzaa na dada Jeni hapa. Unaona? Ya shemeji yetu hapa amezaa na P-Boy watoto wawili. Labda ilikuwaje mpaka P-Boy abandikwe kwenda peke yake? Je, mlikuwa mja share form au kuamua kukuvuta kwenye kesi yake?
Amna kipindi mimi niliolewa nilikuta ashakuwa kwenye mchakato na ukua jinsi ya nikokote na kati alikuwa ashakuwa mchakato mkubwa.
Okay. Yeah.
Yeah.
Labda baada ya P-Boy kuondoka kwenda huko, atafanya mchakato wa ramification ili mkute huko, au ndo tuseme itakuwa ndo hivyo, atakuwa anasafiri kutoka Canada anakuja huko, anakuja kuopoa mzigo tena anarudi.
Hayo ni maamuzi yake. Akitaka anikokote. Aiza akitaka anaanza kuja. Si eti mimi nitamwamulia, hapana. Ni maamuzi yake yeye mwenyewe. Ndio.
Lakini hujawahi kukaa naye na kuambia mume wangu hivi ndio naondoka, vipi kuhusu malezi ya watoto? Mimi mwenyewe sitoweza, japokuwa utakuwa tu mapesa nyingi sana, lakini uwepo wako wewe ni muhimu sana.
Tushaongea, yani tushaongea maneno mengi tu na siwezi nikaiweka hadharani.
Okay. Mengine ya private si eti shemeji.
Ndio.
Yes, labda kwa kuondoka kwa P-Boy Striker, imekuwa ni pengo kubwa sana kwa upande wako. Maana nikikucheki kwa haraka haraka hapa nahisi kwamba ulivyosikia tulivyofika hapo ulikuwa unalialia, lakini ulivyosikia sauti sauti ikabidi ufute, si eti?
Kulia ni lazima, si unajua ni mme. Alafu ni baba wa watoto. Yaani ni lazima nilie tu.
Labda baada ya P-Boy Striker kuondoka Canada, utaendelea kuishi hapa au utarudi kwanza nyumbani?
Mimi nitaishi hapa. Nitaishi hapa na baba mkwe na watoto, tunaishi hapa.
Ko P-Boy anaenda yeye kama yeye.
Ndio.
Ko alikuwa kwenye fomu peke yake au faili lake yeye kama yeye?
Yaani alikuwa faili lake.
Ko wazee nao wanasubiria mchakato wa kwenda huko.
Baba hapana. Yaani walikuwa fomu moja na akina mama na fighter. Wa fighter wao wakapelekewa Marekani. Wifi yangu mkubwa akapelekewa Canada na yeye Canada.
Oh. Ah, kon issue imekaa hivyo.
Ndio.
I say pole sana.
Shapoa.
Labda ungewaambia kitu gani mashabiki wa P-Boy Striker?
Mashabiki waendelee kututazama tu, na baadhi ya wengine ambao watakuwa kuja kunipa pole, hakuna tatizo, ila nawapenda sana na waendelee kutufuatilia tu.
Okay. Na wanakaribishwa sana.
Ndio.
Okay, labda siku hiyo ya P-Boy Striker kwenda Marekani, je, kutakuwa na mpunga wa kutosha hapa? Zile wali wali, tunajua tena sisi Waislamu. Ni kitu cha kuzingatia. Zile wali za mashabiki wa P-Boy tutazipata?
Haiwezi kakosa, ni lazima.
Upande wa wanywaji akina nanili watapata hata bia moja moja.
Kama kawaida.
Kweli kabisa shemeji.
Kama kawaida ya.
Labda nikuulize swali moja la kizushi kabisa. Hivi unakumbuka raundi ya kwanza kukutana na P-Boy Striker ilikuwa ni wapi? Kipindi hicho bado mnawindana windana yani.
Nilikuwa ni njiani nikikumbuka hivyo.
Hivi kauli ya kwanza P-Boy kukuambia ilikuwa ni kauli gani?
Kauli ya kwanza.
Iliyosababisha hadi mkakutana mmezaa na watoto wawili hadi sasa.
Kauli ya kwanza ilikuwa dada, jambo jambo, unaitwa nani? Alafu mengine akaendelea.
Okay. Ilichukua muda sana kwa P-Boy kukuambia nakupenda.
Ya, alichukua muda.
Au kipindi hicho alikuwa na hofu sana. Kwa sababu unajua mtu akiwa anampenda mtu bana, sometimes inakuwa so uoga au kutokujiamini, inakuwa ni yani kunakuwa na kimuemue fulani hivi. Labda alivyokuambiaga anakupenda, ilichukua muda wa siku ngapi ili wewe kumjibu kama unampenda?
Kama wiki hivi, kama wiki na nusu.
Ulimsumbua vya kutosha sana.
Usumbufu mwingi kabisa.
Kwa nini lakini?
Nilitakaga tu nimsumbue hivi.
Okay. Labda baada ya kuolewa na P-Boy Striker, ulihisi P-Boy Striker ndo mwanaume wa ndoto zako au vipi?
Ndiyo, nilihisi ndo mwanaume wa ndoto zangu na ndo baba wa watoto wangu wote. Ndiyo.
Hata akienda Canada, jiko iko hapa hapa nyumbani.
Hapa hapa hivi, jiko itikisiki.
Hakika.
Uhakika.
Yes bana, kama unavyomsikia huyu hapa ni shemeji yetu mke wa P-Boy Striker. Na mimi hapa bana wananitaga Msela Kapensi, ila nyuma ya kamera niko na timu nzima ya Sadi TV, lakini ambaye ninahusika kwenye video ya leo, mkali wa video ya leo anaitwa Clever Photos, amuite Clever Creator. Pia nyuma ya Clever sasa kuna timu ambayo imetoa company siku ya leo, akiwepo director mkubwa pale Sadi TV ambaye ni Mr. Professor au mwite Maston OG. Pia yupo Mrumi wa Kaskazini au mwite Director M. Wametoa company kubwa sana. Director M siku hizi unaweza kumuita Mselaka Kofia, ni vizuri sana maana ndo mapigo ambayo ameamua kuruka nayo, na kilichokuwa na mwanzo bana lazima kiwe na mwisho, na tumefikia mwisho hapa wa kipindi cha siku ya leo ambacho kinaitwa Nifuate na Matukio, lakini kuna kipindi ambacho kinakuja, kipindi ambacho kinaitwa Tuzisake ambacho kilipigwa jana. Asante sana, tukutane siku nyingine, bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.